Alivyoeleza katibu katika vikao vilivyopita, hichi kikao cha leo ni kikao cha utambulisho, na tulikuwa tuna testi mitambo na mitambo imekubali, imedhihirisha. Wako watu walikuwa wanasema mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi hakubaliki. Imedhihirisha, umati huu umedhihirisha kwamba tuna bidhaa iliyothibitika na ubora wa Kwa hiyo hatuna shaka, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na madiwani wote tunaamini kwamba tarehe 31 na hiki tulichokiwasha leo kinadhihirisha tunakwenda kuongoza kwa kura za rais katika nchi hii ndani ya halmashauri hii. Kwa huu umati uliojitokeza umedhihirisha moja kwa moja tunakwenda kuongoza na tunakwenda kumpokea Mheshimiwa Rais na tunakwenda kumpa kura za kutosha itakapofika Oktoba 29. Kondoa Oktoba haijatosha kwa sababu sijaona mikono. Tunyanyue mikono juu. Kondoa mji oye! Oktoba! Oktoba! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakikusanyana kikundi? CCM oye! Ushindi wa CCM oye! Ng'ara Ditopile, ng'ara! Ng'ara Mama Samia, ng'ara! Ng'ara waheshimiwa madiwani, ng'ara! Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninapasha tu, lakini shughuli kamili itaanza baada ya kampeni za Chama cha Mapinduzi kufunguliwa. CCM oye! Nichukue nafasi hii nimkaribishe katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Dogo, karibu uweze kuendelea na utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini niwashukuruni sana kwa namna ya pekee, niwapongeze sana kwa namna mlivyojitokeza na kwa namna
Kwa hiyo mengine yakifanyika bwana, naweza mkoona mnamchafua, kumbe ndo mnampiga chura teke. Sasa baada ya pale ilibidi wafuatilie fuatilie hii mitutu ilikuwa SMG au shoti gani? Sasa wakirudi huku wanaambiwa kama ni silaha basi ilikuwa dua za wazee, kama ni bastola basi ilikuwa ni maneno matamu ya mawardi kutoka kwa wanakondoa mjini kuwaomba wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Moyo wa shukrani ndio ule ambao unarudishiwa neema nyingi. Kwa hiyo nimeona niwashukuru, lakini niwashukuru pia na wenzangu. Kipekee nimshukuru sana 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 kaka yangu Ali Juma Makoa. Yeye na wapambe wake tumeshirikiana miaka 5 nikiwa mbunge mwenzake, nimemkaribisha bungeni, ujenero nimemfundisha mimi, hata maliwatoni alikuwa hapajui, na yeye akawa msikivu. Uzuri mimi nimefanya kazi na Sanda, na nilimwambia Sanda nilisherekana naye hivi, naye ajue ya Kondoa mjini, hebu nenda yapeleke kaka, na mimi niko nyuma yako. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na tunamkaribisha na uzuri. Baada ya jina langu teuliwa, nilimpigia simu nikamshukuru na kumuomba atuunge mkono katika kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi. Na imani yeye ni mwana CCM aliyeiva, amelelewa na hiki chama, amekitumikia hiki chama kabla ya kuaminiwa na wanakondoa mjini. Kupeana kijiti, kupokezana kijiti cha uongozi ndio dhana ya demokrasia, na yule anayekubali kushindwa ndiyo kiongozi aliyetukuka, na basi Mungu kweli alimbariki kumpa nafasi hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana General, Kondoa mjini bado inamhitaji, aje tutafute kura za Chama cha Mapinduzi, na miaka 5 aje tushirikiane, yale ambayo yalilegalega hajamaliza ampe kivalavumba, aendelee kumshauri. Basi Kondoa mjini yenye neema tele inawezekana. Lakini niwapongeze wote wale waliochukua fomu, tulikuwa watu 8.
Na wale ambao majina yao waliorudi na tukazunguka kuomba kura, tulikaa kwenye gari pamoja, niliwasoma nini wanakihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaniona na kuja kushtaki kwamba kuna mtu anapitia pitia huko, nipe mimi barua ya kuniita maadili. Kidole kimoja hakivunji chawa, umoja ndio nguvu. Tukishirikiana tutafika mbali zaidi. Nikiwa peke yangu hatutofika mbali. Tutafika mbali, tukishirikiana tutafika. Walikuwa wana ahadi, walilea lea lea wajumbe wangu, waendelee kuwalea, waendelee kupokea simu. Miaka 5 iko huru, mlango uko wazi. Mimi sio mlalamishi, mimi ni mchapakazi. Waje tushirikiane, tukijenge chama chetu, tuijenge Kondoa mjini yetu. Wote kina 006, kina Dr. Mchana, kina Dr. nani wa Bolisa kule, nani? Ismail Gesi, wafikishieni ujumbe. Mimi ningefurahi sana kuwaona hapa, na kwa nini sijui sijawaona, lakini mimi nawakaribisha. Tuna miezi miwili ya kuomba kura, waje tuombe kura. Tukimaliza kuomba kura tuchape kazi, tukijenge chama, tutumikie wananchi. Kondoa mjini inatuhitaji sote sisi watoto wake. Lakini kipekee nimeweka huku, lakini wazazi wangu, mama yangu, naomba uje bwana. Hebu hata wasikie kirangi. Nilipigiwa simu juzi na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, akacheka sana kwa sababu kuna siku wakati yuko rais aliwahi kuniita Ikulu ndogo pale Dodoma. Akaniambia nimevuta faili lako, nimeambiwa wewe unafanya biashara. Nikasema hii sio akili yangu kabisa hii. Hii sio akili ya Kizaramo hii. Nikakaa nikaumiza kichwa nikasema hii akili ya Warangi hii. Hii umerisi ujombani. Sasa juzi ananiambia hongera bwana, baba yako alipata mke, wewe umepata ubunge, nenda kachape kazi. Akasema mwambie shemeji yangu Biti Asila akae huko. Wakisema hawakujui wewe, hawaulize hata na mimi hamnijui. Kidogo dakika na nusu dakika wakusikie.
CCM oye! Samia Suluhu oye! Mariam Ditopile oye! Unajua babake Mariam alikuwa na kauli mbiu yake au slogan yake akisema, mtoto wa panya ni panya, hakosi mkia. Kwa hiyo nadhani mmeamini na mmekubali. Vene ng'ombe tuingire. Asante sana.
Mama oye! Warangi oye! Watanzania oye! Unajua kuna vitu vingine ukiwa kiongozi hutakiwi kujibujibu yani. Si ndio bwana? Kwani hapa mnatafuta chifu? Mnatafuta mtu mwenye uthubutu, mwenye kujiamini, mwenye kuunganisha watu, mwenye mapenzi ya kweli, mwenye kujishusha, mwenye kujinyenyekeza, mwenye kuhangaika usiku na mchana, ili katika maisha yenu Mwenyezi Mungu alowajalia muwe kwenye ardhi hii ya Kondoa mjini, na nyie muone keki ya taifa ya Tanzania inawafikia. Uongo kweli? Uongo kweli? Walikuwa wanapenyeza penyeze, we wahai, wewe kweli. Sikujibu, nilinyamaza kimya. Niliendelea kuchapa kazi na kuingia kwenye vichwa vyenu, kwenye mioyo yenu, kwenye vifua vyenu. Na kweli nimeona majibu yenu. Na mimi niwaaminishe, mimi ni mwenzenu na nyie ni wenzangu. Mimi ni mwenzenu, mimi ni mwenzenu na nyie. Ibaki hivyo hivyo. Walisema anafanya kwa sababu anataka, nyie hamtaki, mbona mfanyi? Wakati nafanya yote si nilikuwa mbunge tena miaka 10, alhamdulillah. Si ndio? Kwa nilivyo ndo niko hivi hivi. Si ndio? Hivi hivi. Kwa hiyo baada ya kutoa shukrani, mimi ni ahidi mbele ya mwenyekiti wangu, mnaenda kunipa, mimi ni mwali na kitanguliza chama, mimi niko nyuma pamoja na madiwani wenzangu, lakini tukimtanguliza mbele rais wetu. Chama mmetuamini kwa niaba, twende tukaende pamoja tukawaombe ridhaa kwa wananchi. Baada ya hapo tukachape kazi. Hamjaingia chaka. Madiwani kaeni, afu wengi tumefanya kazi, mnanijua.
Mmenizidi umri, labda Beiche ndo mdogo wangu. Na viti maalum wao. Furaha kanizidi mwili tu, ni mnene kuliko mimi. Lakini kwa ajili ya wananchi huwa nabadilika. Alafu baadaye nampigia mzee Kambi, nisamee bwana, nimeteleza, lakini mimi huwa mkali kwenye mambo ya wananchi. CCM oye! Kwa hiyo kama ni kiunganishi baina ya taifa na huku chini, mmepata daraja lililo imara, mmepata daraja la chuma. Hata pitisheni hapa mzigo wa tani 30, sitotikisika. Mmepata uwembamba wa reli ya SGR, nabeba mzigo hata wa tani 200, ili mradi tuhakikishe kero, matarajio, matamanio, mahitajio ya wananchi wa Kondoa mjini, wa halmashauri ya Kondoa mji yanaenda kutekelezeka. Najua mmenikabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030, na ndiyo tunaenda kuanza kutekeleza dira ya maendeleo ya 2025 2050. Yote haya yamechakatwa chini ya mwanamke jemedari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ana utu, mama huyu ana mahaba, mama huyu ana upendo, mama huyu ni msikivu kwa wananchi wake wa Tanzania. Uongo ukweli? Mimi nimefanya kazi. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, chuma kinaondoka kinaingia chuma kingine. Uongo ukweli? Maana tulikuwa tunawaza baada ya Magufuli nani atayokuja, Mungu anawaangalia tu. Kawapa Samia tena kwa mlango mdogo, mtamnyima mlango mkubwa kwa mambo aliyoyafanya. Swala moja tu mimi nawakumbusha, huko nyuma mlikuwa hamuuzi mbuzi kujenga madarasa. Wananchi wenzangu, tulikuwa hatuuzi kuku kujenga madarasa. Kwa Samia mnauza? Kwa Samia mnauza? Msemeni kwa sauti kubwa. Kuna kijiji, kuna mtaa usiokuwa na mradi chini ya Samia Suluhu Hassan. Sasa mwanamke yule anashuka chini na huko kwenye kimataifa siasa, yaani hata sijui niwaambiaje. Natamani kama wananchi wangu wote mkapande SGR muone. Natamani hata viongozi mkapande ndege muone. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ilani hii, mpango huu wa maendeleo umejali wakulima, umejali wafugaji, umejali wafanyabiashara, umejali walimu, umejali manesi, yani kila mtu, hakuna atakayeachwa nyuma. Kwa hiyo tutaenda, mimi naahidi mkituamini kwa kura za kishindo kuitekeleza ilani na mpango huu wa maendeleo kikamilifu. Lakini mimi ni mbunge ninayesubiri kuapishwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa imani yenu. Yako mambo mengine sio hata ya kufikisha bungeni jamani. Hey, CCM oye! Unauguliwa mpaka nikamwambia Samia. Eti jamani, tunataka tupige ubwabwa mpaka nikamwambia Samia. Kina mama mboga mboga wanataka hata 50,000 50,000 na gesi mpaka nikamwambia Samia. Wananchi huko Nkunku wapi mmeanza mna boma la zahanati mpaka nikamwambia Samia. Asemeni astaghfirullah. Audhu billahi minashaitani rajim. Kama kuna kapepo ka ubakhili basi kakae mbali. Huo mkono wa kutoa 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 tu. Hapo vipi? Na chama kimeshatuambia tukija kwenu tuseme utu na kazi, utu na kazi. Daraja la Munguri litajengwa, sijui maji ndo mmeshayaona, mazahanati yataongezeka kede kede. Na mambo mengine tutafurahi, tutakopeshana, tutauguzana, tutazikana. Jamani, leo ni utambulisho tu, sera bado sijaanza kuzimwaga. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo mimi niseme kutoka katikati ya moyo wangu, nimefanya kazi miaka 5 ndani ya chama chetu. Ni chama kikubwa. Misuguano baina ya binadamu ni jambo la kawaida. Kwa vile tunaenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi, nimewaomba ushirikiano, lakini najua penye majeraha nilipowakwaza, na waombeni radhi, mnisamee.
Kama wengine mmewacha nyumbani, waambieni Kivalavumba na waomba radhi, mumsamehe, twende mbele. Lakini na mimi nimewasamehe. Na mimi vituko vilikuwa vingi, hadi Mama Dito kamwaga machozi. Vijana wangu wa Kivalavumba walikuwa wanaumia, lakini niliwaambia inna Allah masabirina, aliyekuwa na subra yuko na Mwenyezi Mungu. Na vijana wangu kweli walisubiri, na subira yao imewalipa leo. Mmewafuta machozi, hatuna vinyongo, tumewasamehe. Tuungane pamoja tukatafute kura za heshima, tuungane pamoja tukalete maendeleo. Kwa hiyo mimi naomba pia kwa niaba ya madiwani wangu wote, kama Ramla mbishi naomba mumsamehe. Kama Ramla ana shida naomba. Kama Ganga naye anaamini sana mila kuliko kujishusha kwa watu, naomba mumsamehe. Mwekeni Ganga pembeni, niwekeni mimi Kivalavumba. Kama Abu Shehe naye una uhensamu mwingi, mumsamehe wana Kingale, mpeni kura kwa niaba yangu. Kama Beiche naye ujana umemzidi sana watu wa Kondoa mjini, naomba mumsamehe, mpeni kwa ajili yangu. Kama mzee Kambi afanyi mikutano, basi hivi ataifanya, mumsamehe, mpeni kura za kutosha watu wa Kilimani. CCM oye! Kama huyu Pazi ana mashirikina sana, analeta uzaramu mwingi kule Seria, mumsamehe, mpeni kwa ajili yangu. Kama mwalimu Hante, maana kapitia pale Hinte uwenyekiti pale Kolo, mumsamehe, mpeni kwa ajili yangu. Hapo vipi? Kuna mmoja nimemsahau au wangapi? Kama kuna mtu anakaa sana Dubai, mumsamehe. Mnamjua? CCM oye! Zainabu Harubu mumsamehe, mpeni kwa ajili yangu. Hapo vipi? Mtawapa? Mtawapa? Sasa hao viti maalum niliowaleta safari hii ni moto bati. Moto? Yaani moto? Kuna mmoja anajua kupika mapishi huyo hadi mwili wake unaeleza. Kuna mmoja kwa itifaki mmeona anapiga saluti hapa. Na kuna kamoja kembamba lakini we maji ya shamba wanaujua moto wake. Hawa saizi yangu hawa. Hey, kina mama hawa wasipokuja nipigieni simu mimi, moto watauona. Tunataka tulete mabadiliko sasa. Si wasio tu kazi yao kushona vitenge na kwenda kwenye vikao halmashauri. Viti maalum, kashirikianeni na madiwani wa kata, mkaombe nao kura na mkachape kazi. Ukiwa mwanasiasa chakula chako ni watu. Ukiwa mwanasiasa maji yako ni watu. Ukiwa mwanasiasa dawa yako ni watu. Utakuwaje na watu ukiwa nao mbali? Mimi nikiona simu yako diwani yoyote niambie kata yako na shida hii, mwananchi wako na shida hii. Usinipigie ukiniambia mke wako ana shida, mtoto wako ana dharura. Usinipigie simu ukiniambia unataka kuongeza mke wa pili. Usinipigie simu ukiniambia umekwama jambo lako, sitokuelewa, nitakukatia. Nipigie ukiwa na jambo la wananchi wako, hapo tutafanya kazi. Kwa hiyo leo wana CCM wenzangu hapa na wananchi mliotusindikiza, mnaokipenda, wakereketwa, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuko imara chini ya mwenyekiti wetu. Tutajipanga kwa kampeni za majukwaa, kwa kampeni za vikao vya ndani vya makundi maalum, lakini kama kawaida, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, nyumba kwa nyumba. Hapo vipi? Mpaka vilabuni tutakuja tu. Siasa haina dini. Lakini sitoonja. Tutakuja tu kupiga story. Hapo vipi? Kwa hiyo mimi nasema tu Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani nimezitoa, kuomba ushirikiano nimeomba, kuwahakikishia kwamba tutashirikiana nimeshasema. Lakini mwisho sio kwa umuhimu. Najua leo kunisindikiza huku ni sehemu ya hamasa, si ndio jamani? Sehemu ya hamasa kuelekea tarehe 31. Majibu mmeyapata, walikuwa wanasema katumwa, anasema yeye hamna kumkata, elelelele, yelelelele, elelelele. Samia anakuja aje? Mara mwisho mmemwona rais humu ndani mwisho lini?
Si mnamuonaga tu anapita huko juu. Nani kama Samia Suluhu Hassan wote? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ametupa heshima mwanamama huyu, anakuja uwanja wa Puma. Hivi hao walobaki nyumbani leo kweli watabaki? Na hapa tayari yani roho yangu burudani kwamba sitoaibika. Mmenipa nguvu ya kuwasemea. Mnakumbuka kipindi kile alikuwa anatukumbuka, utafikiri sisi kitinda mimba chake. Niko viti maalum tu, lakini milioni 10 hii pelekea sijui kina mama, hii kajenge msikiti, hii kafanya nini. Uongo kweli? Si nilikuwa nafikisha? Sasa kama ndo nishapata jimbo sasa na anakuja. Jamani, tusipoujaza ule uwanja sisi ndo wenyeji. Tukaujaze, wageni waje kuongezea tu. Nataka sisi tuwe na watu wa kutosha, tumpokee kuanzia pale beach round about. Tujipange kulia na kushoto na vipeperushi vyetu. Tumpokee, yani yeye mwenyewe ashtuke aseme hapa ndo mkutano au vipi? Lakini akifika Puma naye akute T. Yani tujaze wenye utaalamu wa sayansi kimu jazeni. Yani tujae binadamu na majini na manana wote tujae pale. CCM oye! Lakini sisi kama mimi kama mgombea kushirikiana na chama tutajipanga. Vipeperushi sijui nini hivyo vitu vya kawaida tu hivyo vitakuwepo, nendeni mkatoe watu. Lakini wanachama wenzangu, sisi hatuzidi idadi ya wapiga kura. Kwa hiyo twende tukahamasishe watu ambao sio wanachama lakini wamejiandikisha kupiga kura, nao waje wamsikilize rais wao. Na mmeona wenyewe Dunga ameshasema Kafu anakuja, kwa nini mwingine mwenye mapenzi ya Chama cha Mapinduzi wasije? Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mwenezi amesema tumetesti mitambo, mitambo imekubali. Kuanzia kesho, kwa ruhusa ya mwenyekiti wa chama, mabalozi, sijui wa viongozi, wananchi kwenye vijiwe vya kahawa, nakuja huko kuanza hamasa kuelekea tarehe 31. Na mnanijua sina jambo dogo. Kama leo kuna namna moja ama nyingine tumewakwaza, mmeamka mapema, ndio hivyo, shughuli kubwa siku zote haikosi kasoro. Kile tulichojiandaa nacho kipokeeni, msiwe na wasiwasi. Miaka 5 ni mingi, mtakaofaidika mtakaofaidi nayo ni mengi. Mnanijua mtoto wenu, mnanijua mwanenu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kuweni na amani, tambeni, kuweni huru, jidaini. Mkienda huko mikoa jirani Babati, waambieni sisi tunaye Mariam Ditopile. Mkienda Arusha semeni sisi tunaye Mariam Ditopile. Hata mkienda Dar es Salaam huko Ilala kwa baba zangu, waambieni sisi tunaye Mariam Ditopile. CCM oye! CCM oye! Mmenielewa jamani? Yaani saizi tambeni. Mnaye mbunge, sio mbunge, mna mbunge. Hapo vipi? Haya sasa wote mikono juu. Samia! Samia! Ditopile! Kivala Vumba! Madiwani wangu wa CCM! Hapo vipi? Asanteni sana na wapenda sana sana sana. Mungu awabariki.
CCM oye!